Kitu ambacho unaweza kufanya ikitokea umekutana na mwenza ambaye tayari ameathirika. Hivyo nitapita kutafuta mtu yeyote ambaye nitaweza kumuuliza then tuone itakuwaje. Brother Saman, sisi ni wataalamu wa afya. Leo tuko hapa kuuliza watu mtaani labda wanafahamu nini kuhusiana na matatizo ya virusi vya UKIMWI. Katika labda pitapita zako ukakutana na mwenza then ukafuata utaratibu, lakini ukafanya kipimo cha Bioline ukagundua kwamba mwenza wako ameathirika, lakini wakati wa kusubiri ukajikuta kwa bahati mbaya ulishamuingilia labda bila kutumia kinga. Wewe unaamini kuna kitu unaweza kufanya labda kuliepuka hilo?
Cha kwanza yani umaanisha kwamba nimekutana na mwenzangu, lakini mwenzangu pia ni mwathirika wa virusi vya UKIMWI.
Ya, baada ya kuangalia yale majibu ukagundua ni mwathirika, lakini ulishamuingilia kimwili. Wewe unafikiriaje?
Hapo mimi nachofikiria kwa kweli, kwanza lazima nichanganyikiwe kwa sababu nilikuwa sijui hiyo hali kama imekuja kutokea, na pili nimekutana naye mwenyewe tena kuongea naye kwa mara ya kwanza kumuuliza hii hali imetokea lini, na kwanza kuniambia. Cha tatu nitakachofikiria hapo tena ni kwamba kwenda hospitalini, kwa sababu nimesikia kuna matibabu yanaweza katolewa kabla, sijajua inakuwaje kuwaje, sijawahi kufuatilia, lakini nisha kusikia kabla, aidha anaweza kupata matibabu au kuna sheria zingine zikachukuliwa, lakini ishu kubwa ni kwanza kuongea naye mwenyewe na kuulizia, kwenda hospitalini kwenda kuongea naye na kupata matibabu na vinginevyo kufuata zaidi.
Okay, uko sawa, uko sahihi. Iko kitu kitaalamu tunakiita PEP, yani post exposure prophylaxis. Ni dawa au matibabu ambayo mtu anaweza kupata baada ya kuwa amekutana na mtu au mazingira yanaweza kupelekea kupata maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Kwa kupata content kama hizi au mambo kama haya, sogea SWAHILIMEDICS, ndiyo nyumbani kwa mambo kama haya. Chao.